Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, فنسأل الله العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعل مجلسنا هذا مجلسا مباركا وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. Tunaendelea na hii risala tulikuwa nayo ambayo ni Hirasatul Hijab, na tumefika katika ukurasa wa 67, hukmu qiyadati almar'a fi sayyara, hukmu ya mwanamke kuendesha gari. Na masala ya mwanamke kuendesha gari, wanawachuoni wametofautiana katika kauli mbili. Kauli ya kwanza, wako katika wanawachuoni wanaona kwamba hakuna shida kwa mwanamke kuendesha gari ikiwa tu atalazimiana na zile dhawabiti za kisheria, kwa maana akajihifadhi na katika gari yake asipakie mwanamume ambaye sio maharimu wake, na vile vile akajihifadhi kutokana na wanaume wa mbali. Na wako katika wanachuoni waliona kwamba hili jambo linaweza likaleta madhara likiruhusiwa, kwa hiyo wakamzuia. Katika hao ndio huyu shekhe wetu ambaye mwenye kitabu anasema, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Sifa njema anasifu Allah na sala na salamu juu ya mtume. Ama baada ya hayo, faqad kathura hadithu an-nas fi sahifati al-Jazira, yamekuwa kwa wingi maneno ya watu katika gazeti la Al-Jazeera, an qiyadati al-mar'a lis-sayyara, kuhusiana na mwanamke kuendesha gari. Wa ma'lum annaha tuaddi ila mafasida la takhfa ala ad-da'ina ilayha, na jambo linajulikana kwamba jambo hili linapelekea katika mafsada ambayo hayafichikani kwa wale wenye kulingania katika hilo jambo. Minha, katika hayo maharibiko, alkhalwa almuharrama bilmar'a, kukaa chemba kuliko kuwa haramu kwa mwanamke. Wa minha as-sufur, na katika hayo mwanamke kuacha hijabu. Wa minha al-ikhtilaf birrijal biduni hadhar, na katika hiyo kuchanganyika mwanamke na wanaume bila ya tahadhari. Wa minha irtikabu almahdhur alladhi min ajlihi hurrimat hadhihi al-umur, na katika hayo kuyafanya mambo ya haramu ambayo kwa ajili ya hayo mambo kulikuwa kumeharamishwa mambo. Washar'u al-mutahhar mana alwasail almuaddiya ila almahram, na sheria iliyotakasika imezuia njia zote zinazopelekea katika haramu. Wa'tabaraha muharrama, na ikazingatia ni haramu. Waqad amara Allahu jalla wa ala nisaa an-nabii wa nisaa al-mu'minin bil-istiqrar fil buyut, na Allah ameamrisha wanawake wa mtume na wanawake waumini wakae majumbani, walhijab, na walazimiane na hijab, wa tajannub idhhari zina, na wajiepushe kudhihirisha mapambo, lighairi maharimihinna, kwa wasiokuwa maharim zao, lima yuaddi ilayhi dhalika kullu ila min al-ibahiyya, kwa yale ambayo yanapelekewa hayo, yani ya kudhihirisha mapambo katika kuyahalalisha yale ya haramu, allati taqdi ala almujtama, ambayo jambo hilo la kuyaona yale mambo ya haramu hasa hasa ya zinaa ni halali, yanahukumia katika mujtama, yanamaliza jamii. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, waqarna fi buyutikunna, na ninyi wanawake tulizaneni majumbani mwenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala msidhihirishe mapambo kule kudhihirisha kwa mwanzo kwa wale watu wa jahilia. Wa aqimna as-salah, nasimamisheni swala, wa atina az-zaka, na toeni zaka, wa ati'na Allah wa rasula, na mchini Allah na mtume wake. Al-aya. Wa qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, ya ayuha an-nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ewe mtume waambie wake zako na watoto wako wa kike na wanawake waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike jilbab zao, dhalika adna an yughrafna fala yu'dhain, jambo hili liko karibu zaidi wao kujulikana, hawataudhiwa. Waqala ta'ala, anasema Allah mtukufu, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, waambie waumini wa kike wainamishe macho yao chini na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna illa ma dhara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyodhihiri. Waliyadribna bikhumurihinna ala jubihinna, na wajifunike mashungi yao mpaka vifuani. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa libuulatihinna au abaihinna, isipokuwa kwa waume zao au baba zao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume, au abnai buulatihinna, au watoto wa kiume wa waume zao, au ikhwanihinna, au Ndugu zao na kaka zao, au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao, au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada zao, au nisaihinna, au wanawake wenzi wao, au ma malakat aymanuhunna, au vile ambavyo vimemilikiwa na mikono yao, kwa maana ya watuma au watumwa, au tabi'ina ghairi ulil irba, au wale wenye kufuata ambao hawana matamanio, min arrijal, katika wanaume, au tifli, au watoto, alladhina lam yadhharu ala aurati nisa, ambao hakudhihirika kwa wao zile tupu za wanawake. Wala yadhribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao chini, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili ipate julikane yale walioyaficha katika mapambo yao. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah nyote ni waumini ili mpate mfaulu. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. Na Mtume amesema asikae chemba mwanamume na mwanamke isipokuwa, yani hakai chemba mwanamume na mwanamke isipokuwa atakuwa wanakuwa ni shetani. Fashar'u al-mutahhar mana'a jami'a al-asbab al-muaddiya ila ar-radhila, sheria iliyotakasika imezuia sababu zote zinazopelekea katika tabia mbaya. Bima fi dhalika ramyu al-muhsanat al-ghafilat bil-fahisha, katika hayo kuwasingizia wanawake waliojihifadhi walioghafilika na machafu. Waja'ala uqubatahu, na ikajalia sheria adhabu ya hilo jambo min ashaddi al-uqubat, ni katika adhabu iliyokuwa kubwa. Siyanatan lilmujtama' min nashri asbab ar-radhila, katika hali ya kukinga jamii kueneza sababu za tabia chafu. Wa qiyadatu al-mar'a min al-asbab al-muaddiya ila dhalik, mwanamke kuendesha gari ni katika sababu zinazopelekea hayo. Wa hadha la yakhfa walakin al-jahlu bil ahkam ash-shar'iyya, na jambo hili halifichikani, lakini kutokuzijua hukumu za kisheria, wa bil awaqib as-sayyi'a, na yale matokezeo mabaya, allati yufdhi ilaiha at-tasahul, ambayo yanapelekewa na kuzembea, bil wasail al-mufdhiya ila al-munkarat, na zile njia zinazopelekea katika mambo maovu. Ma'a ma yubtala bihi al-kathir min marda al-qulub, pamoja na yale mambo ambayo wamejaribiwa wengi katika wenye maradhi ya moyo, min mahabbati al-ibahiyya, katika kupenda machafu. Yani ibahia ni kuhalalisha yale yote yaliyokuwa ya haramu, yani hususan zinaa na mambo mengine yale machafu. Watamattu bin nadhar ila al-ajnabiyat, na kustarehe kwa kuangalia wale wanawake ambao wanafaa kuwaoa. Kullu hadha yusabbibu al-khawda fi hadha al-amr, haya yote ndio yanasababisha watu kujiingiza kuzungumza katika hili jambo. Wa ashbahihi, na mfano wake, bighairi ilmin, bila elimu, wa bighairi mubalat, na bila ya kujali, bima waraa dhalika min al-akhtar, yaliyo kinyume na hayo katika hatari mbalimbali. Waqala Allah ta'ala, msema Allah mtukufu, qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan, sema hakika si vinginevyo ameharamisha Mola wangu machafu yale yaliyodhihiri na yale yaliyofichikana, wal ithma wal baghy, na dhambi na uadui, bighairi alhaq, bila ya haki, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, na kumshirikisha Allah katika jambo ambalo hakuteremsha hoja, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kumsemea Allah jambo ambalo nyinyi hamlijui. Waqala subhana ya ayuha nnasu kulu mimma fil ard halalan tayyiba, na Allah akasema enyi watu kuleni vile vilivyokuwa katika ardhi vya halali vilivyokuwa vizuri, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifate ile mienendo ya shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi adui wa wazi. Inma ya'murukum bisu'i wal fahsha, hakika shaitani anaamrisha uovu na machafu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema kwa Allah msiyojua. Waqala sallallahu alayhi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan adharra ala ar-rijal min an-nisa, Mtume amesema sikuacha baada yangu fitna iliyokuwa inadhuru zaidi wanaume kuliko wanawake. Wa an Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu qala, na Hudhaifa radhiyallahu anhu yake amesema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khair, watu walikuwa wakimuuliza Mtume kuhusiana na khairi. Wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafatan an yudrikani, na nilikuwa mimi namuuliza shari Mtume hali ya kuchelea isije kanidiriki. Faqultu ya Rasulullah inna kunna fi jahiliyatin wa shar, nikamwambia ewe Mtume, hakika sisi tulikuwa katika jahilia, yani katika wakati ambao hatuna utume na wahi, na tulikuwa katika shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah akatujia na hii khairi. Fahal ba'da hadha alkhair min ash-shar, je baada ya hii khairi kuna shari? Qala na'am, Mtume akasema ndio. Qultu wa hal ba'da dhalika ash-shar min alkhair min khair, Kisha Hudhaifa anasema nikasema, je, baada ya hiyo shari kuna khairi? Qala na'am wa fihi dakhan. Mtume akasema ndio, lakini ndani yake kuna ukungu. Qultu wa ma dakhanuhu, nikasema ni upi ukungu wake? Qala, Mtume akasema qaumun yahduna bighairi hadi, ni watu ambao wanafuata njia isiyokuwa yangu. Taarifu minhum wa tunkir, wewe utawajua hao na utawapinga. Qultu, nikamwambia Mtume, fahal ba'da dhalika alkhair min ash-shar, je, baada ya hiyo khairi kuna shari? Qala na'am, du'atun ila abwabi jahannam. Mtume akasema ndiyo, ambao ni walinganizi katika milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, atakaye waitikia hao basi katika hiyo milango ya jahannam wanamtupa. Qultu ya Rasulullah sifhum lana, nikamwambia yeye Mtume, hebu tutajie sifa zao hao. Faqala, Mtume akasema hum min jildatina, wao wanatokana na ngozi zetu. Wayatakallamuna bialsinatina, na wanazungumza lugha yetu. Qultu fama ta'muruni in adrakani dhalik, Hudhaifa anasema unaniamrisha nini nikilidiriki hilo? Qala Hudhaifa, Mtume akasema talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, utalazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Qultu fa in lam yakun lahum jamaa wala imam, wakiwa hawana jamaa wala kiongozi. Qala fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, Mtume akamwambia jitenge na hivyo vikundi vyote. Walau an ta'adha bi asli shajara, hata kama utatafuna mzizi wa mti, hata yudrikaka almaut, mpaka mauti ya kudiriki. Wa anta ala dhalik, na wewe uko katika hilo jambo. Wa innani ad'u kulla muslimin an yattaqillaha, anasema mimi namlingania kila muislam amche Allah subhanahu wa ta'ala fi qawlihi wa fi amalihi, katika kauli yake na matendo yake. Wa an yuhadhira alfitan wad-da'ina ilayha, na tahadhari na fitna na wenye kulingania fitna. Wa an yabta'ida an kulli ma yusqitu Allah jalla wa ala, na ajitenge na kila anayomchukiza Allah, au yufdhi ila dhalika, au yanayopelekea katika hilo. Wa an yuhadhira kulla alhadhar, au wa an yahdhar kulla alhadhar, na tahadhari katika tahadhari zote. An yakuna min haula'i ad-du'a, yeye kuwa katika hawa walinganizi, alladhina akhbara anhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadith ash-sharif, ambao Mtume amewatolea habari katika hii hadithi tukufu. Wa qala Allahu sharra alfitan wa ahliha, Allah atuepushe atukinge na shari za fitna na watu wake. Wa hafadha li hadhihi al-umma dinaha, na ihifadhi din umma huu dini yake. Wakafaha sharra duati su, na aitosheleze aikinge au kinge umati huu na shari ya walinganizi waovu. Wawafaqa kikutaba sahfina, na awafikishe wale waandishi wa magazeti yetu, wasaira almuslimin, na waislamu wote, lima fihi ridha, katika yale mambo ambayo ndani yake kuna kumridhisha Allah, wa salahu amru almuslimin, na kuna kutengenea jambo la waislamu, wanajatuhum fi dunya wal akhirah, na katika jambo ambalo ndani yake ndio kuna kuokoka kwa Waislamu duniani na akhira. Innahu waliyu dhalik wal qadir alayhi, hakika yeye ndiyo mwenye kutawalia hilo na ndiyo muweza. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hukmu al-ikhtilat fi at-ta'lim, hukmu ya kuchanganyika katika kufundisha, yani kuchanganyika wanaume na wanawake katika kufundisha, au mwanamke kwenda kufundisha sehemu ambayo kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Anasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd, faqad ittala'tu ala ma nasharathu jaridatu siyasa, kwa hakika nimeangalia yale yaliyoenezwa na gazeti la siasa as-sadira yaum, ambayo limetokezea ile gazeti katika siku hiyo na tarehe hiyo na mwaka huo, biadadiha, na idadi yake ni hiyo ya gazeti, mansuban ila mudiri jami'at Sanaa, gazeti hilo linanasibishwa kwa mudiri, yani mwalimu mkuu wa chuo kikuu cha Sanaa Abdul Aziz al-Muqalih, alladhi za'ama fihi anna al-mutalaba bi'azli at-talibat 'an at-tullab, ambaye amedai katika hayo aliyoandika kwamba kuwatenga wanafunzi wa kike na wanafunzi wanaume mukhalifa lisharia, ni kwenda kinyume na sheria. Waqad istadalla ala jawazi al-ikhtilaf, na ametolea dalili kwamba inajuzu kuchanganyika, bi anna almuslimina min ahdi ar-rasul kanu yuadduna as-salah fi masjidin wahid, kwamba Waislamu wakati wa Mtume walikuwa wakitekeleza sala katika msikiti mmoja, ar-rajul wal mar'a, mwanamume na mwanamke. Waqala, na akasema, walidhalika fa inna at-ta'lima la budda an yakuna fi makanin wahid, kwa ajili hiyo kufundisha lazima iwe katika sehemu moja. Waqad istaghrabtu sudura hadha al-kalam, Sheikh anasema nimeshangaa kutokezea haya maneno min mudiri lijamia islamia, yani kwa kiongozi Wa chuo cha Kiislamu, fi baladin islami, katika mji wa Kiislamu, yatlubu minhu an yutlabu minhu, inatakikana kwake yeye an yuwajjiha sha'bahu min ar-rijal wan nisa ila ma fihi as-saada, awaelekeze jamii yake katika wanaume na wanawake katika jambo ambalo lina maisha bora ndani yake, wanajaa na kuokoka, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wala hawla wala quwwata illa billah. Wala shakka anna hadha al-kalam fihi jinaya adhima, hakuna shaka maneno hayo kuna kosa lilokuwa kubwa ala sharia al-islamia, katika sheria ya Kiislam, lianna sharia lam tad'u, kwa sababu sheria haikulingania ila al-ikhtilaf, katika kuchanganyika, hatta takuna al-mutalaba biman'ihi mukhalafa au mukhalifa laha, mpaka iwe eti kutaka kuzuia ikhtilaf ni kwenda kinyume na sheria. Sheria awala, ya jambo la mwanzo, sheria haikulingania ikhtilaf mpaka kwamba watu wakiambiwa wasichanganyike kwamba watu wameenda kinyume na sheria, bali hiya tamna'uhu wa tushaddid fi dhalik, bali sheria inazuia hilo jambo na inakazia, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah, waqarna fi buyutikunna, na kaeni wanawake majumbani kwenu, wala tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula, wala msidhihirishe yale mapambo yenu kule kudhihirisha kwa jahilia kwa mwanzo. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ewe mtume waambie wake zako na watoto wako wa kike na wanawake wa waumini, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajifunike jilbabu zao, dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain, jambo hilo litakuwa karibu zaidi kujulikana, wao hawataudhiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah amekuwa msamehevu na mrehemevu. Waqala subhana, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, na amesema Allah waambie waumini wa kike wainamishe macho yao chini na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyodhihiri. Waliyadribna bikhumurihinna ala jubihinna, na wajifunike mashungi yao mpaka kwenye vifua. Wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao illa libuulatihinna au abaihinna, isipokuwa kwa waume zao au baba zao, au abai buulatihinna au abnaihinna, au baba wa waume zao au watoto wao wa kiume, au abnai buulatihinna au ikhwanihinna, au watoto wa kiume wa waume zao au ndugu zao na kaka zao, au bani ikhwanihinna, au ndugu au watoto wa kiume wa ndugu zao, au bani akhawatihinna, au watoto wa kiume wa dada zao, au nisaihinna, au wanawake wenzi wao, au ma malakat aymanuhunna, au wale ambao wamemilikiwa na mikono yao kwa maana watumwa, au tabi'in, au wale wenye kufuata, ghairi ulil irba min arrijal, wasiokuwa na matamanio katika wanaume, au tifl, au watoto, alladhina lam yadhharu ala awrati nisa, ambao bado hawajadhihiri na kuangalia zile tupu za wanawake. Wala yadribna biarjulihinna, wala wasipige miguu yao chini, liyulama ma yukhfina min zinatihinna, ili yapate yajulikane yale waliowaficha katika mapambo yao. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah nyote waumini ili mpate mfaulu. Waqala ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mkiwataka vitu basi watakeni nyuma ya hijabu. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, jambo hilo ndio litakasifu, ndio tohara zaidi katika nyoyo zenu na nyoyo zao. Wa fi hadhihi alayat alkarimat ad-dilala adh-dhahira, na katika aya hizi zilizokuwa tukufu kuna kujulisha kwa wazi kabisa ala shar'iyyati luzumi nisa libuyutihinna, juu kwa sheria wanawake kulazimiana majumba yao, hadharan min alfitna bihinna, katika hali ya kutahadhari na kufitinika nao, illa min haja tad'u ila alkhuruj, isipokuwa kwa haja ambayo itapelekea wanawake kutoka. Thumma hadharahunna subhana bitabarruj tabarruj aljahiliya, kisha Allah akawatahadharisha kudhihirisha mapambo kule kudhihirisha kwa jahiliya. Wa huwa idharu mahasinihinna wa mafatinihinna, nao kudhihirisha mambo yao mazuri na zile sehemu za kufitinisha, baina rijal, baina ya wanaume. Waqad sahha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imesihi mtume amesema, ma taraktu ba'di fitnatan adarru ala ar-rijal min an-nisa, yani ma taraktu ba'di fitnatan adarra, sijaacha baada yangu fitna yenye kudhuru zaidi ala rijal min an-nisa, kwa wanaume kuliko wanawake. Muttafaqun alayhi min hadithi Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu, wa kharrajahu Muslim fi sahihi an Usama wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufayl radhiyallahu anhuma, wa fi sahihi Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, katika sahihi Muslim Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna ad-dunya hulwa khadira, hakika dunia ni tamu na ni kibichi.
Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na hakika Allah amekufanyeni makhalifa katika hiyo dunia. Fayandhuru kaifa ta'malun, anakuangalieni mnafanya nini. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na ogopeni wanawake. Fa inna awwala fitna bani Israil, kwa sababu fitna ya mwanzo ya bani Israil kanat fi nisa, ilikuwa kwa wanawake. Walaqad sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innal fitnata bihinna adhima, na amesema kweli Mtume, kwa sababu fitna ya wanawake ni kubwa. Wala siyama fi hadha al-asr, hasa hasa katika zama hii, alladhi khala'a fihi aktharuhunna alhijab, ambao wengi wao wameacha hijabu katika wanawake. Watabarrajna fihi tabarruj aljahiliya, na wamedhihirisha mapambo yao kule kudhihirisha kwa ile jahiliya. Wa kathurat bisababi dhalika alfawahish walmunkarat, na imedhihiri kwa sababu hayo machafu na mambo maovu. Wa uzufu alkathir min alshabab walfatayat amma shar'a Allah, na kujiepusha wengi katika vijana wa kiume na wa kike na yale mambo ambayo Allah ameyatia sheria. Min aziwaj, katika jambo la kuoa, fi kathiri min albildan, yani katika miji mingi. Waqad bayyana Allah subhanahu anna alhijaba atharu liqulubi aljami', na Allah amebainisha kwamba hijabu ndiyo takasifu zaidi katika nyoyo za wote. Fadalla dhalika ala anna zawalahu, ikajulisha kwamba kuondoka kwa hijabu aqrabu ila najasati qulubi aljami', lipo karibu zaidi katika unajis wa nyoyo za wote, wa inhirafihim, na kupinda kwao, an tariqi alhaqi, na kuiacha ile njia ya haki. Wa ma'lum anna julusa at-taliba ma'a at-talib, na jambo lenye kujulikana kukaa mwanafunzi wa kike pamoja na mwanafunzi wa kiume, fi kursi dirasa, katika kiti cha masomo, min a'zami asbabi alfitna, ni katika sababu kubwa za fitna, wa min asbabi tarki alhijab, na katika sababu za kuacha hijab. Vipi? Anasema wa min asbabi tarki alhijab, na katika sababu za kuacha hijab, alladhi shara'ahu Allahu lilmu'minina, ambao lilmu'minati, ambao Allah ameikashiria kwa waumini wa kike, wanahahunna an yubdina zinatahunna, na amewakataza kudhihirisha mapambo yao, lighairi min bainihi min lighairi, kwa wengineo. Anasema lighairi man bayyanahunna man bayyanahumullahu subhana fil aya as-sabiqa, kwa wasiokuwa wale ambao Allah amewabainisha katika aya iliyotangulia, min surati an-Nur, katika surati an-Nur. Waman za'ama anna al-amra bil hijab khasun bi ummahati al-mu'minin, na atakayedai jambo la hijabu ni hasa hasa kwa mama wa waumini, faqad ab'ada an-naj'a, kwa hakika yuko mbali katika usawa. Wa khalafa al-adilla al-kathira, na amekwenda kinyume na dalili nyingi, adalla ala at-ta'mim, zenye kujulisha juu ya kuenea. Wa khalafa qawlahu ta'ala, na amekwenda kinyume na kauli yake Allah mtukufu, dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, jambo hilo ndiyo tohara zaidi za kwa nyoyo zenu nyinyi na kwa nyoyo za wao wanawake. Fa innahu la yajuzu an yuqala inna alhijaba athhar liqulubi ummahati almu'minin, haiwezekani pakasema kwamba hijabu ndiyo tohara zaidi na kitakasifu katika nyoyo za mama waumini, wa rijal as-sahaba duna man ba'dahu, na wale wanaume katika masahaba sio wengineo. Wala shakka anna min bu'dihim ahwaj ila alhijab, wala shakka anna man ba'dahu, wala hakuna shaka kwamba aliyekuwa baada yao ahwaj ila alhijab min ummahati almu'minin, anastahili zaidi hijabu kuliko mama waumini, wa rijal as-sahaba, na wale wanaume wa kisahaba radhiallahu anhum, lima bayanahum min alfarq alazim, lima bainahum min alfarq alazim, kwa yale yaliyokuwa baina yao katika tofauti iliyokuwa kubwa, fi quwwati aliman walbasira bilhaq, katika ule nguvu ya imani na kuona haki. Fa inna as-sahaba radhiyallahu anhum rijalan wa nisaa, kwa sababu masahaba wanaume na wanawake, wa minhunna ummahatul mu'minat, ummahatul mu'minin, na katika hao mama waumini, hum khairun nasi ba'da al-anbiya, wao ndio watu bora baada ya mitume, wa afdalul qurun bi nafsi rasul, na ndio karne zilizokuwa bora kwa maelezo ya mtume, al-mukharraj fi sahihain, yaliyotolewa katika sahihi mbili. Fa idha kana hijab, itakapokuwa hijab athhar liqulubihim, ni takasifu zaidi kwa nyoyo zao, faman ba'dahum ahwaj ila hadhihi at-tahara, waliokuwa baada yao watakuwa wanahitajia zaidi hii tohara, wa ashaddu iftiqaran ilaiha, na watakuwa wanahitajia zaidi mimman qablahum, kuliko wale waliokuwa kabla yao. Walianna an-nususa alwarida fi alkitab was-sunna, na kwa sababu dalili zilizokuja katika kitabu na sunna, la yajuzu an yukhassa biha ahad min al-umma, haijuzu kuhusisha yoyote katika umma illa bidalilin sahih yadullu ala at-takhsis, isipokuwa kwa dalili sahihi inajulisha juu ya kuhusishwa.
Fahiya amma lijamii al-umma fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'dahu ila yawm al-qiyamah. Hii aya itakuwa inaenea kwa umma wote wakati wa mtume na baada yake mpaka siku ya kiyama. Li'annahu subhanahu ba'atha rasulahu sallallahu alayhi wasallam ila thaqalaini fi asrihi, kwa sababu Allah amemtuma mtume wake kwa viumbe viwili katika wakati wake, wa baadahu na baada yake, ila yaumi al-qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Allah mtukufu, qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jamia, semeni enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Allah kwa nyinyi wote. Waqala subhana wama arsalnaka illa kafatan linnas, na wala hatukukutuma wewe isipokuwa kwa watu wote, bashiran wa nadhira, hali yako ni mbashiriaji na muonyaji. Wa hakadha alquran alkarim, na vile vile Quran tukufu, lam yunzal li ahli asri an-nabi wa inma unzila lahum wa liman ba'dahum. Qur'ani haikutumwa kwa watu wa zama za mtume, bali imetumwa, imeteremshwa kwa watu wale zama za mtume na baada yao. Mimman yablughu kitabullah, katika wale ambao inamfikia kitabu cha Allah, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, hadha balaa linnas, huu ni mfukisho kwa watu, waliyundharu bihi, na waonye watu kwa hii Qur'ani, waliya'lamu annama huwa ilahun wahid, na watambue kwamba si vingine vinginevyo Allah ni Mungu mmoja. Waliyadhakkara ulul albab, na wakumbuke wale wenye akili. Waqala subhanahu wa uhiya ilayya hadha alquran liundhirakum bihi wa man balagh, na nimefunuliwa hii Qur'ani nikuonyeni kwa hii Qur'ani na yeyote yule ambaye itakayemfikia. Wakana an-nisa'u fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam la yakhtalitna birrijal, na wanawake katika zama za mtume walikuwa hawachanganyiki na wanaume, la fil masajid wala fil aswaq, si msikitini wala si masokoni. Al-ikhtilat alladhi yanha anhu al-muslihun, ikhtilat anasema ambao wanakataza wale watu wenye kutengeneza al-yawm leo. Wayurshid al-Quran wa sunna wa ulama al-umma, na ile ikhtilat, ile maelezo ambayo yanaelekeza na Qur'ani na sunna na wanachuoni wa umma, ila tahdhir minhu hadhiran min fitnatihi, kutahadhari na hilo jambo na kuwa na tahadhari na fitna yake. Bal kana an-nisa'u fi masjidihi sallallahu alayhi wasallam yusallina khalfa ar-rijal, wanawake katika msikiti wa mtume walikuwa wakisali nyuma ya wanaume, fi sufufi mutaakhira, katika safu za nyuma, ani rijal, ya wanaume. Wakana yaqulu sallallahu alayhi wasallam, mtume alikuwa akisema khairu sufufi rijal awwaluha, bora ya safu za wanaume ni ile ya mwanzo, wa sharruha akhiruha, na shari yake ni ile ya mwisho. Wa khairu sufufi nisa akhiruha, na shari ya safu ya wanawake ni ile ya mbele, wa sharruha awwaluha, yani na bora ya safu ya wanawake ni ya mwisho, wa sharruha awwaluha, na shari yake ni ile ya mwanzo. Hadhiran min fitnati min iftitan akhar, yani anasema hadhiran, katika hali ya kutahadharisha, min iftitani akhir sufufi rijal bi awwal sufufi nisa, kufitinika ile safu ya mwisho ya wanaume na safu ya mwanzo ya wanawake. Wa kana rijalu fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam yu'maruna bitakhrib au bitarayuf, walikuwa wanaume katika wakati wa mtume wanaamrishwa wasubiri kwanza, bitarayuf, wasubiri fil insiraf, katika kuondoka, hata yamdhi an-nisa, mpaka wanawake waondoke, wayakhrujuna min almasjid, na watoke msikitini, lialla yakhtalita bihinna ar-rijal fi abwabi almasajid, ili wasije wakachanganyika na wanaume katika milango ya msikiti. Ma'a ma hum alayhi jami'a rijala wa nisaa min al-iman wattaqwa, pamoja na waliokuwa nao hawa wote katika imani na uchamungu. Fakaifa bihali man ba'dahum, vipi hali ya waliokuwa baada yao. Wakanat an-nisa'u yanhina au yunhaina, na walikuwa wanawake walikuwa wakikatazwa an yatahaqqaqna at-tariq, kuwa katikati ya njia. Wayumarna, na walikuwa wakiamrishwa biluzumi hafati at-tariq, kulazimiana na zile njia za kando pembeni mwa njia, hadhiran min al-ihtikak birrijal, katika tahadhari ya kunini, ya kuwa wanagusana na wanaume. Walfitna bimumasa ba'dihim ba'd, na fitna ya kugusana baadhi yao kwa baadhi yao, inda sairi fi tariq, wakati wa kwenda njiani. Wa amara Allah subhanahu nisaa almu'minin an yudnina alayhinna min jalabibihinna, Allah amewaamrisha wanawake waumini wajifunike jilbab zao, hata yughatina biha zinatahunna, ili wapate wafunike yale mapambo yao, hadhiran min alfitna bihinna, katika hali ya kutahadharisha kufitinika na wanawake.
Wanahahunna subhana an ibda'i zinatihinna, na Allah amewakataza kudhihirisha mapambo yao, lighairi man samma Allah subhana fi kitabihi alazim, wa wasiokuwa wale ambao wametajwa na Allah katika kitabu kitukufu. Hasman li asbabi alfitna, katika kuvunja zile sababu za fitna, wa targhiban fi asbabi al'ifa, na kuwaraghilisha watu na zile sababu za kujihifadhi na machafu, walbu'd an madhahir alfasad walikhtilat, na kuwa mbali na yale madhari ya ufisadi na kuchanganyika. Fakaifa yasughu limudiri jami'ati Sanaa, vipi inafaa mwalimu mkuu wa chuo cha Sanaa, hadahu Allah wa alhamahu rushdahu, Allah amuongoze na ampe uongofu, baada hadha kulli, baada ya haya yote, an yad'u ila al-ikhtilat, kulingania watu katika kuchanganyika, wayaz'am, na kudai anna al-islama daa ilayhi, kwamba Uislamu umelingania katika hilo jambo, wa anna al-haram al-jami'i kalmasjid, na kwamba ile sehemu ya jamia ni kama msikiti, wa anna saati dirasa, na kwamba yale masaa ya masomo ka saati sala, ni kama masaa ya sala. Wa maalum anna al-farqa adhim, na jambo lilojulikana kwamba tofauti ni kubwa, wal bawn shasi', na tofauti ni pana, liman aqila anillahi amrahu wa nahyahu, kwa mwenye kufahamu Allah maamrisho yake na makatazo yake, wa arafa hikmatahu subhanahu fi tashri'ihi liibadihi, na akajua hikma za Allah kwa kuweka vile ambavyo anaweka sheria kwa waja wake. Wa amma baina wama bayyana fi kitabihi alazim min alahkam fi sha'ni ar-rijal wan nisa, na yale ambayo Allah ameyabainisha katika kitabu chake tukufu katika hukumu mbalimbali katika shani ya katika lile jambo la wanaume na wanawake. Wa kaifa yajuzu limu'minin an yaqula, na vipi inajuzu kwa muumini kusema inna julusa taliba bihadha'i talib, kukaa mwanafunzi wa kike sambamba na mwanafunzi wa kiume, fi kursi dirasa, katika kile kiti cha masomo, mithlu julusiha, mfano wa kukaa kwake, maa akhawatiha, na dada zake, fi sufufihinna khalfa arrijal, katika safu nyuma ya wanaume. Hadha la yakuluhu man lahu adna maska min iman, haya hayasemi yule ambaye ana shiko dogo la imani, wa basira, na uoni, yaaqilu ma yaqul, anayafahamu anayosema. Hadha law sallamna wujud alhijab alshar'i, hili laiti kama tutasallim kwamba kunapatikana hijabu ya kisheria. Fakaifa idha kana julusuha ma'a talib fi kursi dirasa, vipi ikiwa kukaa mwanamke na mwanafunzi wa kiume katika kile kiti cha kusomea, ma'a tabarruj, pamoja na kudhihirisha mapambo, wa idhhar almahasin, na kudhihirisha yale mambo mazuri, wanadharat alfatina, na mitazamo yenye kufitinisha, wal ahadith, na mazungumzo, allati tajuru ila alfitna, ambayo yanapelekea katika fitna. Wallahu almusta'an, Allah ndiyo mwenye kutaka msaada, wala haula wala quwwata illa billah, wala hakuna hila na nguvu isipokuwa kwa Allah. Qala Allahu azza wa jalla, fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur, hakika hayatii upofu macho, lakini hayatii upofu nyoyo zile ambazo zipo katika vifua. Wa amma qawluhu wal waqi', ama kauli yake kwamba na uhalisia, anna almuslimina mundu ahdi ar-rasul kanu yuadduna as-salah fi masjid wahid, kwamba Waislamu tangu enzi za Mtume walikuwa wakitekeleza sala katika msikiti mmoja, ar-rajul wal mar'a, mwanamume na mwanamke. Walidhalika fa inna at-ta'lima la budda an yakuna fi makanin wahid, kwa ajili hiyo masomo lazima yawe katika sehemu moja. Fal jawabu an dhalika an yuqala hadha sahih, jawabu ni kusema ni sahihi, lakin kana an-nisa fi muakhirati al-masajid ma'a al-hijab, lakini wanawake walikuwa nyuma ya msikiti pamoja na hijab, wal inaya, na kujihifadhi, watahaffuz mimma yusabbibu al-fitna, na kujihifadhi na yale mambo yanayosababisha fitna. Warijal fi muqaddam al-masjid, na wanaume wapo mbele ya msikiti. Fayasma'na al-mawa'id, wanawake wanasikiliza mawaidha, wal khutab, na khutba, wayusharikna fi salah, na wanashiriki katika sala, wayataallamna ahkama dinihinna, na wanajifunza hukumu za dini yao, mimma yasma'na wa yushahidna, katika yale mambo ambayo wanayasikia na kuyashuhudia.